Inayopigania uhuru wake. Balozi wa Ufaransa Jerome Bonnafont amesema kuwa uvamizi wa aina yoyote unakiuka haki za binadamu. Geneva. Shirika la wahamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema kuwa takriban raia 470,000 wa kigeni wanaowajumuisha wanafunzi na wafanyakazi wamekwama nchini Ukraine na mataifa jirani yanapaswa kutoa hifadhi ya wakimbizi iwapo watajaribu kutoroka taifa hilo. Wakati wa mkutano na wanahabari, msemaji wa shirika hilo Safa Msehli ametoa ombi kwa mataifa jirani kuhakikisha kuwa watu hao wanapata ulinzi, makazi na kuruhusiwa kuingia katika mataifa hayo. Msehli ameongeza kuwa kufikia sasa takriban raia 6,000 wa kigeni wameweza kutorokea nchini Slovakia na Moldova. Msehli pia amesema kuwa shirika hilo la IOM limepokea maombi kutoka kwa mataifa katika Mashariki ya Kati, bara Asia na Afrika yakitaka usaidizi kwa raia wao wanaojaribu kuondoka Ukraine na kusema kuwa shirika hilo linashughulikia hali hiyo. Geneva. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema jana kuwa mahakama hiyo itaanzisha uchunguzi kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita unaofanywa na Urusi nchini Ukraine. Katika taarifa, Khan amesema kuwa anatangaza maamuzi yake ya kuanzisha uchunguzi kuhusiana na hali nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Khan pia, baada ya kupitia uchunguzi wa awali, amesema kwamba ameridhika kwamba kuna sababu za kimsingi za kuamini kwamba madai yote ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu vimefanyika nchini Ukraine katika matukio kabla ya uvamizi wa Urusi. Khan ameongeza kuwa kuzingatia kupanuka kwa mzozo huo katika siku za hivi karibuni, ni nia yake kwamba uchunguzi huo pia utajumuisha madai yoyote mapya ya uhalifu yaliyo chini ya mamlaka ya ofisi yake ambayo yatafanywa na pande yoyote katika mzozo huo katika eneo lolote lile la Ukraine. Vienna. Iran imesema jana kuwa juhudi za kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 zinaweza kufanikiwa iwapo Marekani itafanya maamuzi ya kisiasa kutimiza matakwa yaliyosalia ya Iran, huku miezi ya mazungumzo ikiingia katika kile mwanadiplomasia mmoja wa Iran amekiita kiwango cha kufanya ama kutofanya maamuzi kabisa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Said Khatibzadeh ameyataja masuala hayo yaliyosalia kama kiwango cha kuondolewa kwa vikwazo, kutolewa kwa hakikisho kwamba Marekani haitajiondoa tena katika mkataba huo na kutatua swala la kupatikana kwa chembe za madini ya urani katika baadhi ya maeneo ya zamani ambayo hayakutajwa nchini Iran. Akihutubia kongamano la wanahabari la kila wiki, Khatibzadeh amesema kuwa kuafikia makubaliano kunawezekana na kuongeza kuwa mataifa magharibi yameshindwa kufanya maamuzi ya kisiasa kuhusu masuala hayo matatu. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema kuwa ni muhimu kutamatisha mazungumzo hayo wiki hii. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana lilipiga kura ya kuweka vikwazo zaidi vya silaha dhidi ya waasi wa Kihuthi nchini Yemen, likisema wametishia amani, usalama na uthabiti katika taifa hilo lililogubikwa na vita. Wanachama wa baraza hilo wanasema kuwa waasi hao wanahusika katika mashambulizi dhidi ya raia, meli za kibiashara katika bahari ya Shamu, Saudi Arabia na Jumuiya ya Falme za Kiarabu. Kura hiyo ya jana ilipata matokeo ya kura 11-0 huku Ireland, Norway, Brazil na Mexico zikikosa kupiga kura wakati kukiwa na wasiwasi kuhusu athari mbaya ya hali ya kibinadamu katika taifa hilo la Yemen na athari ya kuhujumu mchakato dhaifu wa kisiasa. Urusi ilipiga kura kuunga mkono azimio hilo baada ya Jumuiya ya Falme za Kiarabu kususia kura ya Ijumaa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo ingelaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nairobi. Muungano wa mashirika ya mazingira umesema leo kuwa mataifa tajiri yanapaswa kutoa angalau dola bilioni 60 kila mwaka kwa mataifa maskini ili kukabiliana na kupotea kwa viumbe hai. Wito huo uliotolewa na shirika la kimataifa linaloshughulikia maslahi ya wanyamapori WWF, muungano wa kimataifa wa uhifadhi wa mazingira IUCN pamoja na makundi mengine ya mazingira ulitolewa pembezoni mwa kongamano kubwa la mazingira la Umoja wa Mataifa mjini Nairobi nchini Kenya.
Brian O'Donnell, mkurugenzi wa shirika la Campaign for Nature, amesema kuwa mataifa tajiri yanachangia pakubwa katika uharibifu wa mazingira katika mataifa yanayoendelea kupitia bidhaa zinazoagizwa kutoka nje na yana jukumu la kushughulikia athari hizo. Haya yanajiri kabla ya mkutano muhimu wa viumbe hai utakaoandaliwa nchini China, ambapo utashuhudia mataifa yakiweka malengo ya uhifadhi kwa mwongo ujao. Hatimaye, Umoja wa Mataifa. Marekani na mataifa mengine 10 yamelaani hatua ya hivi karibuni ya Korea Kaskazini ya kurusha kombora la masafa marefu, wakiitaja kuwa kinyume cha sheria na ya kuyumbisha, na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia kulaani hatua hiyo kwa sababu inakiuka maazimio mengi ya baraza hilo. Katika taarifa ya pamoja, mataifa hayo 11 yamehimiza mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa kutekeleza maazimio yote ya baraza hilo la usalama yanayoiwajibisha Korea Kaskazini kuachana na silaha zake za uharibifu mkubwa na mipango ya makombora na kutekeleza vikwazo vyote vya Umoja wa Mataifa. Awali, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliwekea vikwazo Korea Kaskazini baada ya jaribio lake la kwanza la nyuklia mnamo mwaka 2006. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, jioni hii bado tunamulika mzozo wa Urusi na Ukraine. Majeshi ya Urusi yanazidi kusonga mbele katika mashambulizi kwenye miji muhimu ya Ukraine, lakini Urusi kwa upande wake yasema vikwazo inavyowekewa na mataifa ya magharibi haivizuii kuendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine. Na pia tutaangazia uamuzi wa mashirikisho ya michezo kuifungia Urusi. Je, yana athari gani?
Urusi kwao ni kumaanisha kwamba ndio washatolewa hivyo, kwamba katika michezo hii labda pengine kubadilishwe mambo yalivyo, waregeshe katika hali itakavyo irudi sawa.
Na msikilizaji, hayo ni baadhi tu ya tuliyokuandalia. Kwa mengi baki nami, jina langu ni Silvia Mwehozi. Unaweza kuniandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram, nami nitausoma ujumbe wako hapo baadaye. Lakini kwanza ni uchambuzi wa taarifa zetu, na moja kwa moja tunaanza na yanayojiri kuhusu mzozo unaozidi kutokota, ambapo majeshi ya Urusi leo hii yamezidi kusonga mbele kwa mashambulizi yao katika miji muhimu ya Ukraine ukiwemo mji mkuu wa Kiev na upande wa mashariki ambako wanajeshi kadhaa wa Ukraine wameuawa kwa mashambulizi ya anga. Sudi Mnette na juu ya hali ya mambo kuhusu uvamizi huo.
Tayari bunge la Ukraine limethibitisha kuuawa kwa wanajeshi 70 wa taifa hilo katika mkoa wa Sumi. Shija Mwandu ni mwanafunzi wa Kitanzania ambaye anaishi katika eneo hilo.
Kwa hali iliyokuwa asubuhi kwamba kulikuwa kuna milio ikisikika kama ya makombora sehemu za mbali, ambayo baadaye tukaja kusikia kwamba kuna baadhi ya miji kabla, kuna baadhi ya sehemu kabla ya kuingia Sumi ni za mbali kidogo kama kilomita 25 kuingia Sumi, kuna mashambulizi yalifanyika ambayo yalisababisha kuna baadhi ya wanajeshi wa Kiukraini kujeruhiwa na wengine kufariki. Lakini kwa hali ya mji sasa hivi bado ipo shwari tu, kimya basi, na watu wanatoka hapa na pale wanaenda huku na kule, lakini wakichukua pia hali ya tahadhari na kufuata maelekezo walioambiwa.
Mapigano pia yameendelea katika eneo la kusini ambako wanaotaka kujitenga wanasema watafungua milango ya fursa ya kuondoka kwa watu katika mji huo wa bandari wenye mzozo wa Mariupol. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi, msemaji wa wanamgambo katika eneo la Donetsk, Edward Bolzin, amesema watu wamepewa muda hadi kesho Jumatano kuondoka katika mji huo. Kwingineko, vumbi na mabaki ya miili ya waliopoteza maisha imeshuhudiwa katika eneo la katikati la mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, hali ambayo inatoa tafakari ya kipi kinachoweza kuikabili miji mingine kama uvamizi wa Urusi haujadhibitiwa kwa wakati. Muda mfupi baada ya jua kuchomoza, jeshi la Urusi liliushambulia mji huo wenye jumla ya watu milioni 1.5 na kulivunja vibaya jengo la serikali, huku magari machache yakionekana kufunikwa na moshi. Mkazi mmoja aliyezungumza na shirika la habari la AP alisikika akisema huwezi kutazama hali ilivyo pasipo kutokwa na machozi. Kitengo cha uokozi cha dharura kilisema takriban miili ya watu 6 iliyopolewa katika eneo hilo na wengine 20 wamejeruhiwa, kadhalika kutegua mabomu 69.
Haikuweza kufahamika mara moja silaha gani iliyotumika, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliita shambulizi hilo kuwa la uhalifu wa kivita. Katika hatua nyingine, rasimu ambayo imekuwa ikiandaliwa kwa ajili ya mkutano wa dharura wa kesho wa shirika la Umoja Mataifa la uangalizi wa nguvu za atomiki IAEA imekosoa uvamizi wa Urusi kwa Ukraine na tayari idadi kubwa wanachama wa chombo hicho chenye uwakilishi wa mataifa 35 inaunga mkono hatua hiyo. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeendelea kwa siku ya sita leo, huku wasiwasi mkubwa umeongezeka kutokana na ongezeko la vifo vya watu katika mzozo huo.